Habari za jioni, ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kuitikia wito wangu. Nilisema kwamba nitaongea na leo hii naomba niongee. Naomba nisisitize kwenye kuongea kwa sababu nitaenda kutoa taarifa na sitopenda kuulizwa maswali yoyote. Kwanza kabisa nitoe hilo kwamba I will not be asked any questions. Alright, kwanza I thank God, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, kwa kutupa pumzi, lakini nimpongeze na nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kupiga kazi, na sisi kama vijana tunasema kazi iendelee, tuko nyuma yake, kazi yake tunaiona na tutazidi kumsupport. Kwa hiyo atuamini, tunampenda na tunamjali na tutaendelea kufight for her. Ndugu waandishi wa habari, leo sitokuwa na mengi ya kusema. Nadhani hapa hizi wiki mbili zilizopita kumekuwa kuna figisu nyingi sana, kumekuwa kuna utata, kumekuwa kuna mambo yametokea, kumekuwa kuna joto, kumekuwa kuna mambo ambayo yamenielimisha naweza kusema, lakini pia yamenijenga vile vile, kwa namna moja au nyingine yamenikwaza, ila pia yamenifurahisha. Kwa hiyo yote mimi nimechukua kama binadamu, ila naombeni leo hii na watumeni nyinyi waandishi wa habari mwende mkawaambie Watanzania kwamba Wema Sepetu anaenda kutoa ukakasi wote kesho ifikapo saa 4 usiku. Wa tune into Furaha FM 90.9 kuanzia saa 4 usiku, naenda kutoa ukakasi wote. Kwa hiyo Watanzania wote wa tune into Furaha FM 90.9 kuanzia saa 4 usiku. Hapa kutakuwa kuna vitu vinaendelea hapa Furaha FM, Furaha Media kuanzia saa 10 jioni ifikapo kesho Jumatatu. Kwa hiyo na kesho nimesikia kwamba watakuwa wana launch kipindi chao kipya. So kutakuwa kuna entertainment zinaendelea nyingi sana, so mnakaribishwa wote. Lakini mimi kama mimi naenda kutoa ukakasi wote ifikapo saa 4 usiku kesho. So everybody should tune into 90.9 FM, Furaha FM. This is the Youth Choice. Ni radio ambayo inakuja vizuri sana, ni radio ambayo imekuwa inalenga sana na base sana na mambo ya vijana. Kwa hiyo na hii ni radio ambayo tunaamini inaenda kufanya mapinduzi katika entertainment industry. So ya kwangu ni hayo kwa leo, Watanzania wenzangu. So tukae mkao wa kula kesho ifikapo saa 4 usiku. So don't forget to tune in to 90.9 Furaha FM. Narudia tena 90.9 Furaha FM. Sawa, tunaenda kumaliza ukakasi, mimi naita ukakasi, tunaenda kuutoa wote. Ya kwangu ni hayo, sina mengi ya kusema zaidi ya nawapenda sana na nawashukuru kwa kuja.
Kwa Watanzania labda ukakasi ambao Wema anaenda kutoa, anaenda kutambulisha kuwa mtangazaji wa Furaha FM au
Asanteni. Kwa leo nimesema kwamba siulizi maswali. Ndio maana nimesema nimekuja kuongea, sijakuja kuulizwa maswali. So kama kutakuwa kuna maswali yoyote ya kuniuliza, tutaulizana kesho kwa sababu mambo mengi yatatokea kesho. So mimi nimeomba tu Watanzania wa tune into Furaha FM 90.9 kesho ifikapo saa 4 usiku. Hapo ndo ninapoenda kutoa ukakasi wangu, lakini kuanzia saa 10 hapa Furaha Media kutakuwa kuna shughuli ambazo zinaendelea na kutakuwa kuna uzinduzi wa kipindi chao kipya. So ya kwangu ni hayo, like I said, asanteni sana na wapenda sana.
Ukimaliza kwa niaba ya
Asanteni sana, leo sina, I'm not answering.
Zuchu nimekutana naye before kukutana na WCB. Zuchu nimekutana naye kwa S2Kizzy. Mimi nilikuwa nyumbani kwa S2Kizzy, alikuja kufanya kazi, nikakutana naye pale, nikamwambia mwenyewe pia ni producer mzuri tu. Kipindi hicho nilikuwa tayari nishatengeneza bado sana.
Nikamwambia nyimbo yangu hiyo nimetengeneza, pia ni producer mzuri, tunaweza ukafanya kazi. Na kweli kamsikilizisha baadhi ya kazi zangu, akasema kweli tunaweza ukafanya kazi. Kwa mara ya kwanza tukaanza kufanya kazi. Ndo mara ya kwanza nakutana na Zuchu.
Kwa nyie maproducer, zinapotokea show kama za Wasafi Festival ya kuzunguka mikoani, vipi nyie maproducer mnakuwa hampewi mashavu?
Mashavu kama yapi?
Sometime tu mnakuwa mna company na wasanii, kuna zile idea zinakuwa zinatoka kwa wasanii.
Unajua kuwa msanii au producer au mwanasanaa yoyote kuwa kuna tafrija au event kama ile ni shavu kubwa sana, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea pale ambavyo vitakupa tu wewe ukubwa bila wewe kujua, na vingine huenda ukajua. Kwa hiyo kuwepo pale ni shavu kubwa sana.
Kuna kipindi fulani ulisema kwamba external yako kama sikosei ilipoteaga kama 2 years kama sikosei, ndio kipindi ndo unatoka toka, na baadhi ya ngoma nyingi ambazo ulisema zilipotea kwenye external. Ni ngoma zilikuwa za msanii gani mkubwa ambazo zilipotea na ukajutia sana?
Aisee, ni ngoma za wasanii wengi sana zilikuwa zimepotea, lakini kwa sababu ilikuwa bahati mbaya walipata kunielewa. Siwezi nikaorodhesha, ila ni wasanii wengi sana. Nilipoteza kila kitu kwa sababu ile ilikuwa ni external yangu ambayo nimedumu nayo muda mrefu sana, na ilikuwa na projects zangu nyingi sana. Kwa hiyo nilijikuta nimepoteza kila kitu na kuanza upya. Lakini sikukata tamaa, nikaanza upya mpaka nimefikia hapa nilipo.
Ukiachana na Zuchu, pia Diamond Platnumz, kuna mabiti ambayo usha kumtengenezea ambayo labda kuna nyimbo hazijatoka.
Sio kule nyuma. Wiki iliyopita tu nimetoka kufanya kazi na Diamond Platnumz, Zuchu, Lava Lava, Mbosso na wengine wengi wasanii wakubwa. Nina kazi na Mr Blue, nina kazi na Jinako ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo tuombe uzima, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze tukufanikisha hilo. Yeah.
Siri yako kwenye kazi sasa, siri yako ipo sehemu gani?
Mimi siri katika kazi yangu, siri yangu kubwa ni mapambano. Mimi napenda sana kupambana, hustling, napenda sana kujituma. Namuomba Mungu aniongezee, anizidishie hicho kitu. Napenda sana kujituma. Hiyo ndo siri yangu kubwa sana. Sipendi kulala. Napenda sana kupambana. Na hata nikilala nikiwaza mziki naamka naenda kufanya mziki.
Nje ni producer gani ambaye anakuinspire sana?
Bahati nzuri ni wengi sana. Kwa hiyo mimi nafuatilia, bahati mimi napenda kufuatilia mziki, lakini mara nyingi sijuagi ni nani producer ambaye ameproduce huo mziki, lakini mimi mziki nikiusikia nafuatilia mziki, unajua miziki aina mingi, kwa hiyo sina muda wa kufuatilia eti ni producer gani ka produce, kwa sababu mimi kitu kinachonipa challenges ni mziki. Ninavyosikia unavyo sound ndio hivyo ninavyopenda. Kwa hiyo nikisema nifuatilie kila producer aliyoproduce mziki ambao mimi naupenda, nita take time sana.
Ni wasanii wangapi wa nje ambao usha ku DM kutaka labda kufanya nawe kazi?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana hadi nje. Hadi Amber Rose, wengi.